Mwekezaji huyu kama serikali tumemsimamisha, hatakiwi kufanya process yoyote mpaka pale vibali atakavyopewa. Kwa hiyo ikionekana kawasha mashine hizi, kaanza kufanya shughuli, basi achukuliwe na hatua za kisheria zifuate mkondo wake. Kwa haturuhusu kuendeleza processing yoyote ile, tumemsimamisha mpaka pale atakapopata vibali vinavyostahili kupata. Tunataka wawekezaji kama huyu, lakini tunataka wawekezaji ambao wanapata taratibu na sheria. Huyu alichokikosea ni kuja kuanzisha kiwanda sehemu ambayo hairuhusiwi kwenye makazi ya watu, lakini tunachotaka ni kwamba watu wachimbe wapata sehemu ya kuuzia, na wananchi wa kawaida wanachimba wanamuuzia mwekezaji ambaye ata process, na ndio tunavyotaka kwamba tusipeleke mawe nje, tunataka tupeleke material ambayo tumeshakwisha yafanyia process, yani tumekwisha yaongezea thamani. Sasa huyu ana kiwanda kidogo cha kuongeza thamani ya madini ya tini, ya madini ya bati. Sasa anachotakiwa kukifanya ni kwamba apate vibali, apate leseni ambayo inamruhusu sasa kufanya processing, yani kwa maana ya kuongeza thamani ya haya madini ya tini. Na tulichomwambia ni kwamba afanye taratibu zote, watu wa mazingira wamsaidie kumfanyia environmental impact assessment, lakini vile vile watu wataalamu wa Wizara ya Madini wamsaidie kuanzisha mahala ambapo panastakiwa kisheria na taratibu zifuatwe, na apate kibali cha kufanya shughuli hii kwa maana ya kibali kutoka Wizara ya Madini. Lakini hii ni kwamba baada ya kufanya hizi process zote, sisi sasa kama nchi tunaendelea kufanya mchakato ambao tutapata yale tutaingia kusaini mkataba ule wa kimataifa wa kuweza kuuza madini haya nje ya nchi, kwa sababu madini haya hatuwezi kuyauza bila kuingia mikataba ile ya kimataifa, kwa sababu madini haya ukiyatumia vibaya yanakuwa yanalemesha watu wengine ambayo kiutaratibu katika nchi zingine ilionyesha kwamba kuna watu walikuwa wakitumia madini haya kama chanzo cha fedha, kisha wanagombana na serikali zao, wanatoa serikali zao kwenye madaraka. Kwa hiyo hizi nchi za Afrika na baadhi ya nchi zingine za kimataifa wakaingia mkataba wa pamoja wa kwamba madini haya yawe yanauzwa kwa utaratibu ambao tumekubaliana katika mataifa rafiki. Kwa hiyo na Tanzania ni moja ya hizo nchi. Wenzetu wa Rwanda na Uganda walishaingia hiyo mikataba, kwa hiyo wao wanauza kimataifa, inakubalika. Sasa kuna wale watu wenye nia mbaya wanapita kwa njia za panya, wanakuja kwetu, wananunua haya madini kisha wanayapeleka Rwanda na Uganda kuyapitisha katika ule mfumo unaotakiwa. Sasa kuanzia sasa hivi tumeshasema kwamba watu wanaofanya biashara hiyo waache mara moja, na serikali ya wilaya, tuko hapa na mkuu wa wilaya, tumekwisha kupanga mkakati ambao tutazuia utoroshaji wa haya madini kwenda hizi nchi za jirani. Lakini wakati huo sisi tunawasaidia hawa wanaochimba madini haya na kuyafanyia processing kwa maana ya kuongezea thamani, kuyauza kwa njia halali.